Katika taarifa nyingine, jopo kazi lililobuniwa kutathmini jinsi bora ya kuimarisha ukuzaji majani chai katika kaunti ya Kericho limependekeza utumiaji wa mashine na kufanyiwa ukaguzi kwa ardhi mbali na kushughulikia maslahi ya wafanyikazi. Gavana wa kaunti ya Kericho Bwana Erick Mutai amesema mapendekezo hayo yanataka kuwepo kwa asilimia 60 ya matumizi ya mashine na asilimia 40 ya watu wanaochuna na kushiriki katika ukuzaji wa majani chai katika mashamba ya majani chai ili kuwanufaisha wakulima wa zao hilo.
Kaunti ya Kericho imebuni jopo kazi la kamati ya wanachama 11 kushughulikia maswala yanayowaathiri wakulima wa majani chai katika kaunti hiyo. Jopo kazi hilo lilipewa jukumu la kutathmini changamoto za sasa na zile zinazoibuka kwa wakazi wa Kericho kama vile utumiaji wa mashine katika kuchuma majani chai, hali iliyopelekea maelfu ya wafanyakazi kupoteza ajira.
We want to have an harmony on how we'll move forward as one. And this is a proposal that has been done by the task force. From here, we'll be able to move and do what is need to be done in terms of forming a technical team to agree now with the two parties.
Viongozi wa kaunti hiyo wamesema kila mmoja atajumuishwa kufuatia kutayarishwa kwa ripoti, huku chama cha wakulima wa majani chai kikishiriki kwenye juhudi hizo.
KTG and Ekaterra will also form a group so that we can be able to look at issues that have come out of this report and see how we can be able to go about actioning them.
Ripoti hiyo itatayarishwa kuwa stakabadhi, huku kundi likibuniwa kutathmini masuala yanayofaa kushughulikiwa.
We have listened through the issues that they have covered. Almost, in fact, they went over and above what we had asked them to do, in all fairness. They have told us of even existing opportunities in these private tea estates that as many people of Kericho were not aware of.
Jopo kazi hilo lilitwikwa jukumu la kuangazia majukumu ya washikadau mbalimbali na kutoa mapendekezo yake kuhusu jinsi ya kuimarisha sekta hiyo.